Jamani, tupige makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa RC dada yetu Halima Dendego, jembe la Singida.
Niwashukuru sana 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 viongozi wote wa ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, wa Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa na Comrade Martha Mlata muda wote, lakini viongozi wa serikali, viongozi wa vyama ndio usiseme. Lakini kama alivyosema katibu tawala, hata mimi bado nastaajabu, hata mimi bado namtafakari Mungu. Yaani tumekuwa tukifanya mambo mengi makubwa. Sisi wengine kwenye hii klabu tumechukua muda mrefu, lakini sikumbuki zaidi ya SMS, WhatsApp messages, simu umepigiwa hongereni, lakini watu wasafiri kutoka mikoa 32 warudi hapa Singida wafanye mkutano, lakini na kutoa neno la shukurani. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sisi mmekuja kututibu. Yaani leo nyinyi mmerudisha tiba Singida. Mmekuja wanasema kufuta mawime, Kiswahili nasema mawime, uchovu. Yaani mmekuja kutufuta uchovu na kutufanya tuamke upya tuweze kusonga mbele. Kubwa tumemaliza Mei Mosi. Na kama wote tulivyosema, Mei Mosi yetu ya Singida ilikuwa ni ya kinaina tofauti tofauti sana. Tulifanya mambo ambayo hayajazoeleka kwenye jamii. Kwanza tulipokea taarifa kwa muda mfupi sana, lakini tukajiongeza tukaenda kufanya harambee ambayo haijawahi kufanyika. Lakini tuliporudi kwenye site, ushirikiano tuliopeana ulikuwa ni wa aina yake. Tuliweza kufanya kazi kama siafu. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, Mei Mosi kwa Singida imekuwa ni darasa tosha kwa sisi tuliobaki kwamba hakuna jambo ambalo tukisimama pamoja linashindikana. Nyinyi mnasema sisi tumewapa heshima, nyinyi mmetupa heshima. Na naomba niwaambie kabisa, mmetupa heshima kubwa ya kuendelea kuaminiwa na kuendelea kubaki hapa na kufanya kazi katika mkoa huu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru. Tulifanya jambo zuri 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 sana, zuri kabisa. Maanake jambo lile, mwenye jambo lake akisema zuri, nani mwingine atasema baya?
Hakuna.
Nani? Mheshimiwa Rais alifurahi, uongo kweli?
Sana
Viongozi wote wa kitaifa walifurahi, uongo kweli?
sana.
Lakini kubwa, wafanyakazi walifurahi na kufurahishwa zaidi, uongo kweli? Wafanyakazi oye! Wafanyakazi oye! Lakini na wao kwa sababu walitenda mema na chanda chema huvikwa. Kwa hiyo niwapongeze waheshimiwa wenye viti, mmesimama vizuri kwenye mikoa yenu, mmefanya mazuri, mmemfurahisha bosi wetu.
Ete
Amesema 35% kima cha chini. Haijawahi kutokea, haijawahi.
kabisa.
Kama kuandikwa basi tuandike kwenye Guinness Book. Mei Mosi 2025 haijapata kutokea. Lakini kubwa ni hii heshima mliotupa ya hizi zawadi. Yaani mimi hapa nikishuka tu nikifika nyumbani, zawadi yangu naiweka vizuri, naipiga picha vizuri, kesho mtaiona kwenye Facebook, Twitter, Insta, kote. Alafu ndio niichukue sasa nipeleke pale ofisini. Kwa sababu mmenipa kitu kikubwa, kitu kizuri, mimi na ndugu zangu wote ambao tumepata zawadi. Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie pale mlipopunguza, lakini mkaona hapana, bado twende tukamvike na kitenge yule aliyesimama kama kiongozi. Na naomba nawashukuru kwa silaha hii mlionipa, nitaendelea kusimama tena kwa jambo lolote, maisha yaweze kuendelea. Kwa Mheshimiwa, naomba nihitimishe kwa kusema kwamba tunawashukuru sana kwa hii heshima ambayo umetupa ya kuja kutushukuru, lakini kwa zawadi.
Na sisi tunawatakia kila la heri katika kuhakikisha kwamba mnaenda vizuri na wanachama wa TALGWU, lakini mnaenda vizuri kwa wewe na vyama vyote hapa Tanzania.